Lakini tunategemea pia kwa bandari hii sasa iinue uzalishaji wa samaki kutoka ukanda huo wa bahari. Samaki wetu wengi tunawapata kutoka ziwani, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na kadhalika. Sasa tunategemea kwa uwepo wa bandari ya uvuvi, sasa uzalishaji kwenye ukanda wa bahari wa samaki utaongezeka, kwa sababu tutakuwa na mahali ambapo patasaidia kuongeza kwenda mbali zaidi na kuleta mavuvi, mazao ya mavuvi hapo bandarini kwetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipato cha wavuvi kitaongezeka. Kipato cha wavuvi kikiongezeka, kipato cha nchi kitaongezeka. Lakini pia kwa kuwa na bandari ya uvuvi, tutavutia wawekezaji wengine watakaojenga viwanda vya kuchakata mazao ya samaki, kwa sababu yale mameli makubwa yakishavua kule, wengine wanaweza akaja wakauza kwenye viwanda vitakavyokuwepo hapo, kwa sababu kuna mahali pa kutia nanga, wanaweza kwa urahisi sana wakauza kwenye viwanda vitakavyojengwa kwenye ukanda wa bahari. Kwa hiyo tutavutia uwekezaji, na tukivutia uwekezaji maana yake tunavutia ajira kwa Watanzania, lakini pia kipato kwa serikali yetu, kwa sababu itapata kodi kutoka kwa wenye viwanda watakaojenga ukanda ule wa bahari. Ni waombe wakandarasi wetu, tuko serious na jambo hili. Sasa hatutakubali namna zozote za ucheleweshaji, namna zozote za udhuru mtakao kuwa nao, hatutakubali. Tunataka bandari ya uvuvi 2024 Julai 1 tuwe nayo.